Na nawe utaelewa kwa ufupi, tupate muda wa kuomba, na kwa neema ya Mungu na mapenzi yake yaliyo mema, kila mmoja aguswe siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na siku nzuri sana. Tuliona Mungu alivyo mzuri katika neno lake na katika kutenda. Tulijifunza mengi zaidi katika kutazama vifungo, tukajifunza ziko njia na iko njia ambayo inasababisha mtu kuangukia kwenye vifungo, hasa mtu anapofarakana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza kuna sababu ya mtu kufungwa, na tukajifunza kuna anayemfunga aliyefungwa, na tukajifunza kuna aina ya kifungo, na bado tukaona huyu mtu aina ya kifungo atakachopewa. Vifungo vina wakati, viko mpaka vya milele. Mungu anaweza akamfunga, mwanadamu anaweza akafunga, Ibilisi anaweza akafunga. Kwa hiyo sababu itasababisha ni nani akufunge. Unapofarakana na Mungu kwa kutenda dhambi, kwa kutenda maovu, Biblia ikatuambia unakuwa wa Ibilisi. Maana yake uonevu umeukaribisha, magonjwa. Unapokuwa wa Ibilisi huwezi kutoboa katika uchumi, kwa sababu yule ni mwizi. Utatenda kazi atachukua. Bwana Yesu asifiwe. Unapofarakana na Mungu unapoteza ulinzi wa Mungu. Unapofarakana na Mungu unapoteza utetezi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaye mtetezi ambaye yeyote anapomrudia, yeyote anapokubali kufuata maelekezo yake, huyo anakuwa salama, huyo anakuwa na mema, huyo anakuwa na utele, huyo anakuwa na afya njema, watoto wake wanakuwa baraka kweli kweli, ndoa yake inakuwa mahali pa kujidai. Bwana Yesu asifiwe. Alichotendea kazi anakila, na hata wana wa wana wake wanakila. Akiba inakuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tukitazama yale yaliyotokea ni matokeo. Ndipo akasema wakati wa mabaya tafakari. Hakusema umlaumu mtu, umlilie mtu. Anasema tafakari. Mwambie mwenzako tafakari. Yanapotokea mabaya tafakari. Yeye yuko pale katika tafakari yako kukupa majibu. Roho wa Mungu anakuwa mwaminifu, anakupitishia majibu. Atakukumbusha ulijikwaa wapi, atakukumbusha wapi ulimwacha Bwana, kwa sababu Baba anasema unapomrudia na yeye anakurudia. Maana yake kuna mahali mnakutana, kuna mahali mliachana. Mwana mpotevu alipokuwa anamrudia baba yake, baba yake alimkimbilia mwana mpotevu akamkumbatia. Hakumwacha afike nyumbani aingie sebleni, ila baba alienda kukutana naye tangia mbali. Unaweza ukawa unahisi umepungukiwa nguvu ya kumrudia Mungu. Wewe anza kutoka. Unapoanza kutoa mguu wako kumrejea Mungu katika maagizo, katika amri, katika sheria zake, kwa kumpenda Mungu, na yeye anatoka, anakuja kukupokea. Anajua kabisa kwa nguvu zako hauwezi kufika, anakuja kukusaidia kukuingiza malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kuna sehemu nitagusia zaidi. Jana Najitahidi sana kutii kile ninachokisikia kwa yule aliyewekwa mbele yangu. Wakati ninaagana na mama, akaniambia, mtumishi, leo wahi kupumzika. Nilipokuwa nimefika mahali napumzika, kwa sababu utumishi nao tunajua maisha yetu. Muda mwingine unajua unalala saa ngapi, kila mtu anajua. Sasa nikasema leo inakuwaje? Nimejimwagia maji, nimeketi, nikafungua PC. Nasema ngoja japo nisome tena, niombe afu nitapumzika. Lakini nilikuwa nasikia tu wewe umeambiwa pumzika leo mapema. Kwa hiyo sijui alitamka katika lipi, lakini mimi ile sauti ilienda na mimi. Japokuwa ilikuwa mida ya saa 7, lakini mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipumzika, niliomba, omba, nikaombea hiki, nikapumzika. Katika kupumzika, jana tulizungumzia maeneo mengi. Tulijitahidi kutumia muda, japo muda tulimaliza tulipomaliza, ya Mungu mengi. Mtumishi wa Mungu anasema hivyo, Mtume Kapinga. Kwa hiyo wakati nimelala, kuna kitu cha ajabu nikaona. Nikaona maduka mawili, huku na huku. Akaingia mwanamke mmoja, mavazi yake tu yakaonyesha huyu ni wa yule jamaa. Alivyoingia, akaingia duka la kwanza, lilikuwa kulia kwangu. Mimi natazama yale maduka mawili. Nikamuona anatazama bidhaa katika lile duka. Nilivyomuona, nikaonyeshwa nguvu ikitoka kwenye macho yake ikigusa zile bidhaa dukani. Nikasikia duka la pili wanalia, wanataka utetezi. Yule ni mharibifu, lakini walishindwa kumzuia. Aliingia na duka la pili akatazama, ikatoka nguvu ya kichawi, ya kipepo kufunga vile vitu. Alipokuwa anatoka akakutana na mimi. Nikasema leo tunamaliza. Na kwa nguvu za neema ya Mungu tulimaliza. Nikajifunza kitu cha ajabu hapa. Yamkini muda mwingine sehemu yako ya kazi, sehemu yako ya mapando uvune, kuna kilichokuja kikafunga, lakini kilipata nafasi. Maana yake hapakuwa na ulinzi, ndio maana aliingia hadi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu akaingia akaharibu. Ndipo unafika wakati unasema ngoja nishushe bei. Swala sio bei. Wakati mwingine swala sio bei. Ndio. Ni strategic za biashara muda mwingine kupunguza ili utoe haraka mzunguko uwe mkubwa wa fedha. Kwa hiyo nilijifunza kitu cha ajabu. Kwa kutazama, aliingia kama mteja, aliharibu biashara. Wewe nani aliingia ofisini kwako? Ulipofarakana na Mungu wako, wakati hakuna ulinzi, wakati hakuna wa kukutetea, nani aliingia? Hello. Nani aliingia nyumbani kwako wakati Bwana umefarakana naye? Hakuna wa kulinda watoto wako, hakuna wa kulinda boma yako. Nani aliingia? Sikuona akiweka mkono, niliona akitazama. Kwamba alinena ndani, mimi sikuona akinena, lakini niliona akitazama na niliona kuna nguvu zinatoka. Nilionyeshwa nguvu zinatoka katika macho, zinagusa zile bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Bado utatafakari tulichojifunza jana. Fuata utaratibu, fuata maelekezo. Halo. Lakini pia Naomba ufungue nami Yakobo 4:3. Kamili nitakuwa nimemaliza. Kitabu cha Yakobo. Kuna mtu amefika kwenye kitabu cha Yakobo? Kitabu cha Yakobo. Katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura 4 mstari nikianzia pale 3, anasema hata mwaomba vibaya. Okay, nitaanzia namba 2. Nitaanzia namba 2. Anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna kutamani, kuna mpaka kuua, lakini hakuna kupata. Umeingia biashara hii, umeingia mlango ule, umeingia pale, hakuna kupata. Na hata kikiingia kwenye mkono hakikai. Mwisho wa siku hesabu inasema hujapata. Mtumishi, hata nikipata kiasi hiki hakikai, hakuna akiba. Anasema hamwombi, na hata mkiomba mwaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7:7 akaelekeza pale Bwana Yesu akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hapa anasema kwa sababu hata mkiomba muombi katika mapenzi ya Mungu. Maana yake usipoomba katika mapenzi ya Mungu utatafuta sana, utabisha sana, hautaona kitu. Unasema Mungu nibariki, lakini Mungu anachunguza mioyo. Anajua kabisa mpango mzima wa fedha unayoitaka. Anajua kabisa mpango mzima wa kazi unayoiomba. Anajua kabisa mpango mzima wa shamba. Ukivuna utafanya nini? Huwezi kumdanganya Mungu. Je, unapomwomba Mungu una nia gani moyoni mwako? Una mapenzi gani na hicho ambacho unamuomba? Unapoenda kutafuta, una nia gani na unachotafuta? Ukipata umefikiria nini? Ukifunguliwa umefikiria nini? Moyoni mwako umebeba nia gani? Je, ni nia ya Kristo kujenga ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kitu cha ajabu. Mungu akampa maono, akampa maagizo mtumishi wake Musa. Akamwambia, ninataka hiki kifanyike, itengenezwe minara, itengenezwe hivi sanduku la agano, si ndio? Akamwelekeza, kuna vijana nimewapa ustadi, wape hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha ajabu, wale vijana wakamwambia Musa, turuhusu tuwaagize hawa wana wa Israeli walete dhahabu, wachangie ili kazi ifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ameitoa Mungu, sio Musa.
Lakini watu wanaokuja kuchangia ni wanadamu. Oh. Halo. Mungu anatazama siku zote. Akiba anayo. Mawashiwashi hutakosa. Inapokuwepo kazi ya Mungu kuijenga, wewe nenda kaijenge. Mawashiwashi yanabaki. Ilifika wakati, kwa sababu walinia kujenga au kufanya kazi ya Mungu, kutimiliza kazi ya Mungu, walienda kwanza kabla Mungu hajawapa kingine, kile walichokuwa nacho walienda wakakitoa. Vijana wakatazama, hey, mbona hesabu ya dhahabu inazidi? Mbona hesabu ya mali tulizoagiza inazidi? Wakamwambia Musa, wewe Musa, Musa, Musa. Bwana, waambie waache. Mungu baada ya kuona wana nia ya kujenga, ya kufanya kazi yake, aliruhusu zaidi. Alifungua milango ya baraka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine inaweza kuwa sio kifungo hata, lakini wewe una nia nini? Tunaweza tukawa tunalia uchumi, tunalia chakula, tunalia hiki. Lakini wewe moyoni una nia nini? Kama Mungu alitoa kazi na hakumwambia Musa hiyo pesa iko wapi, hiyo dhahabu iko wapi, lakini amwambia nenda, vijana wawili wale wana ustadi ndani yao, wape hii kazi waifanye. Akampa na majina. Ndivyo ambavyo anaposimama mtumishi mahali hapa akisema tuna kazi fulani, akisema tuna shughuli. Mimi nimefika hapa naona mchanga mwingi, naona shughuli zinaendelea, na ninaamini yanatoka matangazo hapa. Wakati huo ndio wakati wa baraka za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama kuna kilichokuwa kinazuia, wakati huo ukiamua kumuonyesha Bwana mimi naleta kwako, au mimi na support hii kazi, ndio wakati Mungu anaruhusu. Yaani wewe unafanyika kuwa malango ya ile hazina inayokuja kujenga. Na nimekuambia mawashiwashi hayakosi. Nakwambia akiba haikosi. Nasema akiba haikosi. Kwa sababu wakati una engage kwenye kazi yake, atapanua hata biashara yako. Na kama palikuwa pamekaa hovyo, atapaweka sawa. Kama palikuwa hapana ulinzi, kwa sababu ameona kuna mtu ana nia, atapeleka ulinzi haraka. Kwa sababu kuna hazina yake inapita hapo kuja kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili neno ni la ajabu. Anasema ombeni. Kuna wakati unaweza ukaomba pia katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wewe umiliki, wewe ustawi, wewe uongezeke, ule vizuri, uvae vizuri. Tena kuvaa na kula ni kazi ya Bwana. Kwa yeye anahakikisha kwa namna yote upate. Lakini kuna wakati sisi tunaomba na Mungu anajibu, lakini hatuendi kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati hatuendi kutafuta. Yeye ametuhakikishia, ukiomba unapokea, ukitafuta unapata. Maana yake umeanza, umeomba, Bwana amekwisha kuruhusu, baraka za rohoni amekwisha kupa. Sasa inakuja wakati wa kutafuta. Siku moja nilikuwa naangalia safari ya imani. Sikumbuki vizuri jina la yule mtumishi. Akasema alikuwa mfanyakazi wa benki, ameoa, ana watoto. Baada ya muda fulani akatokea akafukuzwa kazi. Alikuwa hana pa kushika. Kwa aibu kubwa sana alirudi mpaka kwao Mbeya. Kama kuna watu waliwahi kuona hicho kitu. Alirudi mpaka Mbeya.
Akapelekea wazazi wake, mke wake na mtoto. Lakini yule mtumishi baadaye alikaa akamsihi Mungu. Alianza kuuza uji. Unaweza ukadharau. Ni mchungaji. Mungu alianza naye padogo, akawa mwaminifu, akatoa inavyotakiwa. Mungu akazidi kumpa zaidi, akamwamini kwa kikubwa zaidi. Kuna level ya uchumi unaweza usitoke mpaka uonyeshe uaminifu. Unaweza kusema wamenifungia, hapana. Unaweza kuwa umejizuia mwenyewe. Kuna kiwango cha kipato unaweza usitoke mpaka uwe mwaminifu. Yaani mpaka uhusishe uaminifu na upendo kwa Mungu wako. Kwa hiyo sisi ni lazima kutafuta, ni lazima kufanya kazi, ni lazima. Usikubali kukaa hivyo. Bwana amekujibu, Bwana ameruhusu. Usipoenda utanungunika sana, utafanyiwa counseling, na muda mwingine watumishi watakuambia nenda kajihusisha hata na kile. Usipoenda sio rahisi kutoka katika kiwango fulani cha uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuyatafakari vizuri. Je, umeenda kutafuta? Je, umebisha mara ngapi? Yeye amesema ukibisha utafunguliwa. Maana yake kibali chake kimekutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tutasimama kukemea na kuharibu zile kazi za ibilisi katika mazingira ya utafutaji wetu. Lakini katikati wetu kuna wengine bado wanahitaji kutoka wakatafute. Makundi yako ya aina mbalimbali katikati yetu. Wewe unaweza ukatazama sasa, mimi ninahusika saizi, niko level ipi? Je, nimebaki kwenye kuomba? Au hata kwenye level ya kuomba ninaomba vibaya? Ndio maana sipokei. Wakati mmoja nilipata neema ya kuwa JKT kwa miaka 3. Nilikuwa napenda sana kuwa askari jeshi. Kwa hiyo baada ya kumaliza form 6 sikufikiria kwenda chuo. Nilifikiria kwenda jeshi. Nikafikiria kuongeza elimu yangu huko. Nilikaa miaka 3 sikupata nafasi. Tukarudishwa mtaani. Wakati mkataba unaisha baada ya kuongeza mara 3, usiku mmoja nilikuwa sio mtu wa kwenda kanisani wala nini, wakati huo ni kwamba ni JKT. Lakini nilikuwa ni mtu ninatulia, ninaomba hata usiku, naombea familia. Usiku mmoja nikapokea simu kwa kaka yangu. Akaniambia, Godfrey, baba amefariki. Wakati huo ndipo nilipokuja kujua huu ulimwengu unavyoutazama kuna mtu anautazama tofauti kulingana na anachopitia. Nilitoka JKT kwenda kupumzisha ule mwili. Wakati nimeenda kule nikapigiwa simu, Godfrey, hata sisi, kwa sababu mimi nilikuwa najihusisha na kitengo cha uvuvi pale Mbweni. Akasema hata sisi tulioko tumebakizwa kama wavuvi tunatakiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo ukitoka kumzika baba, njoo uchukue cheti chako cha JKT urudi mtaani. Wakati hapo sielewi. Ukiniuliza hiki na hiki sijui nikwambie nini. Dada yangu akajitahidi kunitia nguvu, lakini wapi. Nikarudi nyumbani baada ya kupumzisha ule mwili. Nikachukua cheti pale JKT nikaondoka. Nilipo Kuwa nyumbani, mama yangu akanipa kipato fulani. Nikaanza kwenda Zanzibar, nanunua dagaa wa nyama, nasambaza masoko mengi sana hapa Dar es Salaam walikuwa wananifahamu. Jamani, hata huko kuna jamaa wanawinda. Kama hauna Mungu, nisikufiche, nilikuwa na daftari. Mimi nilijitahidi kufata utaratibu wa uchumi. Nilikuwa na daftari. Nilikuwa naandika mpaka hela nayo kula kwa mama ntilie. Niliacha mambo ya anasa. We, ilifika sehemu najiangalia, wateja simu ni nyingi, mzigo sina, alafu nimebaki na hela ya chakula. Kule Mnalani waliofika Zanzibar wanajua kuna sehemu wananipigia simu, kiongozi vipi, tukutumie mzigo? Subiri, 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 subiri. Sielewi. Nilikwenda siku moja baharini nikaanza kutazama, nikasema, he, kwani si yuko Mungu jamani? Huyu aliyefanya haya mbona mimi nateseka hivi? Kwa hiyo kwa aibu, palikuwa na mtu mmoja nilikuwa nakaa naye, na yeye amenipa hifadhi wakati huo. Nikamwambia ni Muha, Waha oye, Muha wamo. Haya, tuendelee, sisi ni wa mbinguni, hatuna kabila la. Kwa hiyo nilikaa baharini nikatafakari, nikaona hapa rafiki yangu ana vyombo pea mbili vya kuuza kahawa. Kutoka huko mpaka hapo nikauze kahawa. Nikafikiria hapa Mbweni kuna rafiki zangu wakiniona, nitaweza kweli hapa? Nikasema hapa miguu yangu niponye Bunju B. Naenda kuuza kahawa Bunju B. Kwa hiyo nikawa natoka Mbweni, tunaiandaa kahawa, tunaandaa kashata, tu nakimbia Bunju. Nauza, narudi asubuhi. Ukienda Bunju B ukauliza, nilikuwa mtu wa kwanza kukesha mpaka asubuhi kwa kahawa. Wanauliza, we Muha, we mbona unataka sana hela hivi? Hamna mtu anakesha hapa hadi asubuhi. Ile kona ya kwenda Mabwepande, nilikuwa nakaa na Masai pale, nauzia boda boda mpaka asubuhi. Hawajui huyu mtu vipi. Napambana nirudi mahali fulani pa uchumi. Pasipo nguvu ya Mungu hurudi mahali. Nilikuwa nakaa pale, kahawa inaisha, ndoo kubwa yote, ninasinzia, panakucha, kuna baa moja hapo naingia na nawa uso, ukiniona na kibegi unasema yuko fresh huyu. Muuza kahawa mmoja tu yupo mjini. Kwa hiyo nilijitahidi, sikukata tamaa kufanya kazi. Lakini siku moja nikiwa nakula kwa mama ntilie, nilikutana na mtumishi mmoja. Yeye alikuwa wa pili kuniambia kwa habari ya Efatha. Wa kwanza alikuwa ni mama mmoja, akaniambia, wewe kama unauza kashata watu wananunua nyumba zote hizi na wanakuita. Nilikuwa napita pale Mianzini, kama umefika Bunju kuanzia kule chini mimi naanzia. Saa 8 nauza kashata, ikifika jioni kidogo nachemsha kahawa, naendelea kahawa na kashata. Naita kashata 100 100, kashata 100 100, wamama wananiita njoo, watoto njoo, naenda nauza mtaani. Yule mama akaniambia, we kama watu unaweza ukapika wakala, unaweza ukawalisha neno la Mungu. Nikasema huyu mama anaelewa. Yule mama anasali Mwenge. Akaniambia karibu Efatha, unaweza ukaendelea na biashara yako ukiwa mtumishi na ukamtumikia Mungu. Wakati huo hesabu ya uchungaji ilikuwa haisomi kichwani. Mimi nikaendelea. Nikaja kukutana na wapili kwa mama ntilie. Yeye alipitia maisha magumu, akalala sokoni, mke wake kachukuliwa na askari mmoja pale Bunju B, watoto wanakaa kwa huyo askari. Yule mama anaagiza mpaka watu wamuue, wamkimbize nje ya mji sababu anamtia aibu. Akanishuhudia Yesu alipomtoa na Yesu alipomfikisha. Wakati mimi nakutana naye, yeye alikuwa anaagiza viazi kutoka Mbeya, kutoka kulala chini nje. Yule ndiye aliyenishuhudia tena mara ya pili. Akaniambia karibu Efatha. Hakuniambia mstari hata mmoja wa Biblia. Aliniambia yale Yesu amefanya. Lakini wakati ananishuhudia, nimeshafarakana niliyekuwa nakaa naye. Haya si ni mapenzi ya Mungu ili anipate. Nilikosa, nilikuwa naishi nje.
Ukitoka Bunju B, ukishuka kuna frame zimepakwa rangi coral, hawa watu wanaouza rangi za kupaka nyumba. Vile vibanda vya juu pale kuna banzi, nilikuwa nalala pale nje. Familia yangu haielewi, mimi napambana nipate kitu. Kwa hiyo alinishuhudia maisha yake na uwezo wa Mungu katika maisha yake. Mimi nikafika wakati nikasema ile sauti mbona imenizidia, wacha niende. Huyu Yesu yupo? Nikaenda pale usalama Bubujiko, nikampa Yesu maisha. Siku ile ya kwanza nilisikia kama kuna pumzi ninapumua. Ni kitu cha ajabu. Nini napenda ufahamu? Si kwamba nilikuwa sijafungwa, nilikuwa na vifungo kweli kweli, ila kufuata maagizo, kufuata utaratibu. Sio kwamba nilikuwa sitembei chini ya laana. Sio kwamba nyumbani kwetu dadangu ndo alikuwa kidogo ameona kuna kitu kinaitwa wokovu, ambapo leo likitokea jambo mama yangu anaanza kunipigia, dada yangu anaanza kunipigia, chochote kinachotokea. Mara ya mwisho jana, ikitokea yoyote simu inaanza kwangu. Yupo kaka yangu, yupo India anasoma, lakini simu inaanza huku. Ndipo nikajua sio mimi, ni Yesu. Kwa hiyo kuna kulishika au kulisikia neno, kuna kulishika, basi amua kulitendea kazi. Ndipo yaliyokuzuia utaona yameshindwa. Unaweza ukawa na neno, usipolitendea kazi huwezi ukaona jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi muda wangu. Kwa hiyo wewe kijana, wewe dada, neno gani limetamkwa kwako kuhusu nini? Tendea kazi. Ingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze na hilo neno. Neno ni roho. Neno ni uzima. Unapoenda nalo lenyewe litasababisha vitu vifunguke, kwa sababu yeye amesema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo neno lake linapokuwa kwako linaishi, yeye muda wote yuko na wewe alitimize. Unapoenda mahali pa kulitimiza, yeye ananyosha mkono wake, anaagiza usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu mengi. Mtume Kapinga amesema yako mengi ya kusema nawe, lakini siku hii ya leo, hebu shika hicho ulichosikia. Kuna jambo la utii, kuna jambo la uaminifu, kuna jambo la upendo, kuna jambo la kujitoa. Una nia gani na unachotaka kwa Bwana? Unataka cha nini? Hiyo nafasi unayoitaka huko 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 sawa na elimu yako ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wakili wa mbinguni. Hata kama uko katika nafasi ya wanasheria, hata kama uko katika uaskari, hata kama upo mahali popote pale pa kazi yako, au pale unapotaka Mungu akupeleke, wewe kumbuka ni wakili. Nia yako iwe ya Kristo. Unachokipata, baba yetu akaturahisishia 10%, 5 wapi, 5 wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka. Wewe kuwa mwaminifu. Neno la Mungu linasema waaminini manabii ndivyo mtakavyo. Kwa hiyo unapomsikia mtumishi wake ukaamini lile neno, mafanikio yana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mafanikio yana wewe. Kwa hiyo haya yanayofundishwa, haya yanayoelekezwa ni njia ya kukufikisha kwenye mema zaidi ya hapo.